Asante. Nestori, karibu kwa swali la nyongeza.
Nimesimama kwa dakika 3 niulize swali kulingana na mada, namna nilivyoisikia na kuielewa. Na nitatumia vitabu viwili, Qur'ani na Biblia, ili niweze kuulizia swali. Aya ya kwanza sura ya 5 aya ya 47.
Naam. Sura 5 aya 47 inasema, na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Naam. Soma. Yaani wahukumu wale watu wa Injili inawapasa wahukumu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani yake. Soma maelezo chini hapo.
Na inaendelea inasema maelezo, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Nabii Isa,
yaani watu wa Injili,
yaani watu wa Injili ambao ni Wakristo.
wa Kristo,
Kumbe watu wa Injili ni Wakristo.
wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa hiyo watu wa Injili ambao ni Wakristo kwa mujibu wa Qur'ani wahukumu kwa hukumu ile ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kawapa Injili hao Wakristo kwa mujibu wa kitabu. Sasa kwa nisikize vizuri ninachokikusudia hapa, 16:125 Qur'ani hiyo hiyo.
16. Naam. 16
125.
125 inasema, najadilini na watu wa dini zilizotangulia
Jadilianeni na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia,
Ala, kumbe watu wa dini zilizotangulia wa Biblia.
yaani Mayahudi na Wakristo.
Na nani? Aha, hawa ni watu wa dini zilizotangulia. Sasa nisome Mathayo 5:37, alafu naishika swali.
Mathayo
5:37.
5:37, Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema, bali maneno yenu
Naam. Sasa tunaambiwa maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, ndiyo au ama sio, sio.
yawe ndiyo ndiyo, sivyo sivyo, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Sasa swali, maneno hayo niliyosoma kwenye Qur'ani ni ndiyo kwa maana ya kweli ama sio kwa maana ya uongo? Imeeleweka hiyo? Hajajibu swali.
Asante. Asante. Nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kujibu swali la nyongeza. Karibu mwenyekiti.
Haya, kwanza mwalimu ametumia Wakristo dakika zake 3, na katika dakika zake 3 ambazo amezitumia, nafikiri kwamba hakuuliza swali, isipokuwa kimsingi amesimama katika msingi wa hoja yake ile ile aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Lakini kwa sababu sisi tuna dakika zetu 5, basi hatuna budi na sisi kuzitumia. Naomba, narudia tena, majibu jamani ni dakika ngapi? 5. Kwa hiyo anayekwenda kujibu ajibu kwa kutumia dakika 5. Naomba tusikilize sana dakika hizi. Ukienda pale ukamwambia mtu asome ukaleta mbwembwe, dakika zinakwenda. Ustadhi Rashid Pilingu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali lake ni very simple. Yeye ametaka tu jibu hizo aya, maneno hayo ni kweli au si kweli. Kwa hiyo kabla sijaenda huko kwenye kweli si kweli, nitie ufafanuzi kidogo katika maelezo ambayo ameyasoma yeye mwenyewe. Nadhani kwamba hakuyaelewa vizuri. Sura ya 16 aya ya 125, naomba irudie Abdalla.
Microphone. Time, time, time.
16:125 baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Basi. Kwa hiyo Qur'ani imetaja dini zilizotangulia, na Mwenyezi Mungu anamwagiza Bwana Mtume ajadiliane nao. Sasa labda kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia maneno haya Bwana Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata utume pale Maka, tayari watu wanaishi wanazo dini, na ndio maana alipokuja yeye wakaona kaleta jipya, anatuletea vitu ambavyo hatujavizoea. Kawakuta Wakristo na dini yao, na kawakuta Mayahudi na dini yao, amewakuta ndio. Sasa basi Mwenyezi Mungu anamwagiza Mtume jadiliana nao. Na aya hii sio moja, imejirudia katika 3:68 anasema kul, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, enyi watu wa kitabu njooni tujadili neno ambalo hilo neno ndio lililo sawa sawa baina yetu sisi, ya kwamba sisi Waislamu na nyinyi Mayahudi na wale Wakristo, alla natakhidh alla naabudu illa Allah wala natakhidhu ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah, tusimfanye yoyote kuwa ni Mungu badala ya yule ambaye ndiyo Mungu kweli. Kwa hiyo kuwepo kwao wao na mtume kuambiwa kujadiliana nao ni pahala pake kabisa, ili baada ya kujadiliana wao waione haki kama ilivyoeleza Qur'ani. Wakishaiona haki huifuata, wakishaiona haki huifuata. Sasa kwa ile hoja ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikuta pale dini haina maana kwamba mtume ndio ameanzisha dini ya Kiislamu, bali Qur'ani sura ya 12 aya 20 inaonyesha Nabii Yusuf ambaye alikuwa miaka 4000 kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, Nabii Yusufu ni Muislamu na Qur'ani inaripoti pale. Kwa hiyo mtume kuambiwa jadiliana nao ni sahihi kabisa. Nisomee sura ya pili ya 111. 111.
2111 baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo.
Ndio. Umeona? Ulikuwa mjadala ni lazima, kwa sababu kauli kama hizi walikuwa wanawaambia watu kwamba hataingia mtu peponi ila awe Myahudi. Wayahudi wao wanaabudu zao ng'ombe, lakini huku kuna Wakristo, hataingia peponi mtu ila awe Mkristo. Kwa hao wanawaambia hivyo watu na hao wanawaambia hivi watu. Sasa Allah lazima awaambie hawajadiliana nao. Endelea.
Hayo ni matamanio yao tu, si hukumu ya Mungu.
Haya ni matamanio yao tu. Haya ni matamanio yao tu. Kwa hiyo baada ya mjadala ukija sasa, faida ya mjadala ni nini? 34 60 34 49. Baada ya mjadala lazima kuna kitu kimoja kitafahamika. Bila mjadala huwezi kufahamu kitu.
30 inasema, sema dini ya haki imekuja, na ile dini ya uongo ya masanamu haitaleta mapya tena.
34 49. Dini ya haki imefika. Kwa hiyo baada ya mjadala watu wanajua kweli. Wakishaijua kweli, Wakristo walioiona haki waliifuata baada ya mjadala. 5:82.
5:82-83 inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.